Baada ya mechi ya Singida dhidi ya Pamba kumalizika kwa sare, tuko na beki wa Pamba Abdillah Sebo. Kwema lakini mzee, hongereni na poleni pia.
Kwema, vipi? Nashukuru Mungu, vipi?
Safi, kwema.
Safi.
Sare imewathiri kwa namna gani?
Si hajatuathiri kwa sababu kutokana na mpangilio wa ligi sasa hivi uli kama unavyoona, kwa hiyo ukipata pointi moja kwamba unasogea kidogo. Kwa hiyo sisi kwetu sisi sio mbaya, afu ukiangalia ni ugenini. Tunaenda nyumbani kucheza mechi na Yanga kesho kutwa tarehe 28. Naangalia tu vipi tutavyojipanga ili tukapata ushindi tukijaliwa inshallah.
Safari ya kwenda mbali imewathiri kama wachezaji kwa namna gani? Kwa sababu mmetoka Kigoma, mmekuja mpaka Singida, baada ya hapo tena mnarejea tena Mwanza. Kama wachezaji, kuna namna ambavyo inawaathiri kwa namna moja ama nyingine?
Kutuathiri na athiri, lakini kwamba haijawa kwamba ndo sababu kwamba kusema kwamba usicheze, kwa sababu hata wao wenyewe wanasafiri vile vile. Kwa hiyo sio sababu hiyo kwamba sisi tunatakiwa tusafiri, pumzike, fanye mazoezi, ucheze mechi. Haijawa sababu hiyo, kwa sababu hata wao wenyewe vile vile wanasafiri, wanacheza mechi.
Hongera sana. Jonathan Sowah kwenye michezo mitano amefanikiwa kuweza kuscore magoli 4. Kama beki nilikuwa naona kuna namna ambavyo alikuwa anajaribu kuweza kupambana naye. Kuna ugumu wote wa kumkaba Sowah?
Ugumu upo kwa sababu yeye ni striker na mimi defender. Kwa hiyo yeye anatamani mimi kunifunga na mimi natamani yeye nimkabe asifunge. Kwa hiyo ugumu unakuwa hapo.
Wana Mwanza unawaahidi nini sasa kwenye mechi dhidi ya Yanga ambayo itakuwa kwa tarehe 28?
So zidi ya Yanga tu, mechi yoyote itakayokuja mbeleni kwetu sisi ni finali tu, kwa sababu tunataka timu iwe salama. Yeah.
Sebo, hapo hapo mnakwenda kucheza miongoni mwa mechi kubwa ambazo zinafuatiliwa na watu wengi. Nyie kama wachezaji mnajiandaje kisaikolojia, ukiangalia mmetoka kupata sare lakini kutoka kupoteza mchezo uliopita?
Sisi tumejiandaa kama tunavyojiandaa siku zote. Mimi nadhani mwalimu ameona mwenyewe na jinsi atavyoandaa timu kama tulivyocheza na Singida, plani yake nadhani na mechi ya Yanga vile vile itakuwa na plani yake.
Mmeshinda mechi ya Dodoma, mmeshinda mechi ya Azam, mkaja mkapoteza dhidi ya Mashujaa, si ndio? Mechi ya Singida mmeenda kwenda kutoka sare. Inaenda kuwapa ahueni gani kwenye mechi dhidi ya Yanga?
Sisi tutaingia pale kama Pamba, tunataka matokeo. Ikiwa moja, ikiwa tatu, sisi yoyote tu matokeo, lakini muhimu tunapata matokeo, sio kufungwa.
Mshambuliaji gani ambao pale Yanga unayemhofia kwenye mechi ya tarehe 28?
Una.
Hakuna. Shukrani sana.
Shukrani nawe pia.